Afisa ununuzi kaunti ya Nairobi anachunguzwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini kwa madai ya kuhusika na ufisadi wa kima cha shilingi milioni 40. Afisa huyo anayepokea mshahara wa shilingi 21,000 kila mwezi anadaiwa kupokea hongo kutoka kwa wafanyabiashara tofauti. Mwanahabari mwenzangu Brian Obuya anaarifu kwamba kufikia sasa mahakama kuu imezuia shughuli zozote kwenye mali inayomilikiwa na afisa huyo.
Michael Auka Ajwang mwenye umri wa miaka 45 ni afisa wa serikali wa hivi karibuni kuangukiwa na shoka la tume ya EACC. Ajwang anadaiwa kupokea rushwa kutoka kwa wanabiashara na makampuni mengi yaliyotafuta zabuni kutoka kwa kaunti ya Nairobi. Kati ya Januari mwaka 2014 na Juni mwaka 2022, EACC inasema mshahara wa Ajwang ulikuwa ni shilingi milioni 2.1, ikisema kuwa afisa huyo alipata kima cha 21,000 kama mshahara wake kila mwezi. Lakini EACC inasema mshahara huo haukuambatana na mali ya mamilioni ya pesa aliyojilimbikizia Ajwang. Sasa tume hiyo imepokea hati ya mahakama kufunga mali kadhaa inayomilikiwa na Ajwang kwa madai kwamba ni mali ya ufisadi. Hii ni pamoja na magari ya kifahari yaliyonunuliwa hivi karibuni. Kando na hayo, kunazo pikipiki tatu zilizo chini ya darubini. Magari hayo 11 na pikipiki yanahusishwa na Ajwang, familia yake na biashara. Kisha kuna mashamba 9 yanayofuatiliwa na EACC yaliyo na majina ya Ajwang, familia yake na kampuni. EACC imempokonya kwa muda mashamba 5 huko Siaya, matatu Kisumu na moja hapa Utawala, Nairobi. Kunayo hoteli ya kifahari huko Kisumu inayojulikana kama Hideout Riviera. Hoteli hiyo EACC inasema ndiyo mkondo wa ufujaji unaotumika na Ajwang. Inamilikiwa na Ajwang na mkewe, na kwa sasa mahakama imesitisha shughuli zozote zinazoambatana na umiliki wa hoteli hiyo. EACC inadai kuwa hongo aliyopokea Ajwang kwa sasa inafikia zaidi ya milioni 40. Hati ya mahakama walioipokea wapelelezi wa EACC itasalia nguvuni kwa miezi 6, huku tume hiyo ikinuia kuwahusisha washukiwa wengine wengi tu kwenye sakata hiyo ya ufisadi. Brian Obuya, NTV.